Sura ile ile ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, ninakuagiza Timotheo mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Anamwambia mtoto wake katika mstari wa pili, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Anazungumza katika mstari wa tatu, Paulo anamwandaa mtoto wake, na kipindi hiki ni kipindi ambacho karibu anakufa. Wakati Mtume Paulo anamwandikia mwanaye Timotheo, anampa usia akimweleza nini akifanye kwenye injili ya Kristo. Ni kipindi ambacho anakaribia kufa Mtume Paulo. Haleluya. Kwa hiyo huu ulikuwa ni usia ambao anampa ya kwamba ninakuachia kazi ya injili ifanye vizuri, na ndio maana anakuja na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, ya kwamba lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, ya kwamba wewe nenda kahubiri, usiseme huu wakati mzuri. Wewe nenda kahubiri, kazi yako ni kuhubiri injili. Bwana Yesu, karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho. Maana anamwambia katika mstari utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Anamwambia katika kipindi chenu unachoenda kuhubiri, haleluya, ni kipindi ambacho kuwa makini, kwa sababu wakati unakuja watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Leo ukiwaambia jamani, kanisani vaeni nguo za kujisitiri, mwapo nyumbani vaeni nguo za kujisitiri, mwapo barabarani vaeni nguo za kujisitiri zenye adabu njema, utachekwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanayakataa mafundisho yenye uzima. Unapoambia tokeni kwenye makanisa hayo, Bwana hajaagiza makuhani wa kike wasimame madhabahuni, watakucheka. Kwa sababu gani? Wanayakataa mafundisho yenye uzima. Unajua, mimi kazi yangu sio kutumia akili, kazi yangu mimi ni kutii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye Biblia hii ukitumia akili unapotea. Kwenye Biblia hii unatakiwa utii kama neno lilivyoandikwa, kwa sababu wakati wanaandika hili neno na wakati Mungu anatuma ujumbe huu, hakukaa kikao na mwanadamu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwahi kukaa kikao na mwanadamu yoyote. Yeye alisema tu. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kutii. Bwana Yesu asifiwe. Hakukaa na mwanadamu alipoifanya kazi hii. Kwa hiyo anapoleta maneno haya, alafu wewe unatumia akili zako za kibinadamu, unaleta logic zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaleta filosofi zako, unaleta theolojia zako. Hapo ndipo tunapokosea. Akili ya mwanadamu ni upumbavu mbele za Kristo na mbele za Mungu. Leo inawezekanaje tukazifata akili zetu na za wanadamu zituongoze kwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nao, mstari wa 4 katika Timotheo wa pili 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Zinaitwa ni hadithi za uongo. Mstari wa 5 anamwambia Timotheo mtoto wake, basi wewe uwe na Kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Ndipo katika mstari wa 6 anaanza kumweleza mpaka ule wa 8, kwa maana mimi sasa ninamiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anamwachia mwanaye Timotheo Injili wakati ameshaona na amefunuliwa ya kwamba amekaribia kufa. Ni nani atamwachia Injili? Anamwambia Bwana anamwelekeza amwachie Timotheo mwanaye. Anamwandikia Mtume Timotheo ya kwamba tunataka uhubiri Injili na kuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuagiza mbele za Mungu. Ina maana sasa anamwagiza, anampa majukumu Timotheo atembee kama mtu atakayehubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani nizungumze ya kwamba wale walioachiwa kazi ya mitume kina Timotheo hakuachiwa Injili hii ambayo leo tunaisikia kwenye makanisa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wanahubiri Injili ya wanawake, sasa hivi wanawekwa wachungaji, wanawake wanapewa nini? Hawakuhubiriwa Injili hii ambayo wanawake wavae nguo zisizo na adabu makanisani na sehemu nyingine za kutojistiri. Hawakuhubiriwa Injili ya kwamba waje makanisani wanawake hawajafunga vilemba. Hakuhubiriwa Injili hizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili hizi wamezitoa wapi? Haya ndiyo mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Tatizo la Wakristo, tunamumunya maneno na tunafumba makali ya maneno kwa sababu sisi wenyewe tunajiingiza kwenye kazi mbovu ya shetani. Haleluya. Roho zidanganyazo ndio hizo, na mafundisho ya mashetani ndio hayo. Injili ya mitume imeachwa kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia Timotheo, sikiliza mwanangu, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambao Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anamweleza Timotheo maneno ya uchungu ya kwamba mimi baba yako ninaona sasa wakati wangu wa kuondoka umefika, lakini ndio wakati ambao ninakuagiza mbele za Mungu ya kwamba kazi hii uifanye vizuri. Haleluya. Waraka wa kwanza kwa Timotheo na waraka wa pili kwa Timotheo, mwanafunzi wa kiroho wa Mtume Paulo alikuwa anamwelekeza katika kipindi ambacho yeye sasa ninataka nijiulize swali moja. Sisi ni wenye akili au wapumbavu? Kama mitume walipokufa wakawaacha kina Timotheo wakawapa injili ile, sisi au hayo makanisa mengine yanahubiri nje hapo walipewa na kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au ndio hizo roho zidanganyazo, hakuna wenyewe. Bwana Yesu asifiwe, wasiojulikana ambao hawapo kwenye Biblia. Kazi yao ni kuziua roho za watu. Wanakusanyika kwenye makanisa, wanamsifu Bwana, wanamwimbia, lakini hawajajengwa katika msingi ulio katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo wangu nimeumaliza, na sina mashaka, imani nimeilinda. Imani ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita, kwa sababu yupo ambaye hataki tuione mbingu. Kila siku anatupiga vita. Haleluya. Roho Mtakatifu akaniambia waambie kanisa wapate kuona jinsi ambavyo Mtume Paulo amevipiga vita vizuri. Anaposema amevipiga vita, sio hivi ambavyo wanadamu hawa ni watu walikuwa wanajenga msingi katika Yesu Kristo, na msingi huo hakuna mtumishi mwingine anajenga, wote tunajenga juu ya huo. Anamwambia Timotheo katika Timotheo wa pili 4, katika pili 4:7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya hayo fimbo na bakola na vilindili na nini, anasema nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana muhukumu. Kwa nini inaitwa taji la haki? Ni kwa sababu ni taji alilolisumbukia hapa duniani. Anasemaje? Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ogopa kutengenezwa na kujengwa kwenye msingi uliobomoka. Jana na nilikuwa sijui kama Bwana atanipa neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nimekaa na fundi fulani sehemu naangalia, alafu macho yangu yakaenda kwenye msingi wa nyumba fulani. Nikaona ule msingi ufa umetoka chini, umeimega nyumba upande mmoja. Nikamwambia fundi, umeona msingi ule pale jinsi ulivyotokea? Akaniambia ndio. Sasa pale anasema akuweka mkanda. Bwana Yesu. Na mimi nikaangalia kwa ujuzi wangu mfupi nikaona kweli sijaona kale kamkanda kazege kale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule chini kumeanza ufa. Ufa ule umeenda umeimega nyumba mpaka ule msingi umetoka. Alafu tukaangalia karibu, kuna jirani yake amejenga choo, ameshika. Kwa hiyo fundi akaniambia inawezekana kile choo kinatitia, kwa hiyo na huku msingi umetetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa maana yake wewe? Maana yake ili nyumba ipone, shusha nyumba yote, jenga, weka mkanda tena, afu ndio anza kupandisha. Pale hakuna nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Pale hakuna nyumba. Ukitaka kuokoa pale ni kwamba angusha matofali yote juu, weka chini, funga mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anza kujenga tu. Msingi ukishaharibiwa, mwenye haki hana la kufanya. Mimi na wewe tunapaswa kuilinda misingi, na misingi yetu sisi ni mafundisho ya kweli tuliyoyatoa kwa mitume. Kama tutatembea kwenye misingi ya kweli ya mafundisho ya mitume, tutakaa imara. Haleluya. Haki zetu zitalindwa. Anamwandikiaje Timotheo mtoto wake? Bwana Yesu asifiwe. Katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 14 anamwambia Timotheo, na kuandikia haya nikitarajia kuja kwako hivi karibuni. Haleluya. Huu ni waraka wa kwanza. Waraka wa pili ndio anamwambia sasa ninamiminwa, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Anamwambia nikichelewa kuja uangalie jinsi, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Yaani ndani ya nyumba ya Mungu upate kujua jinsi ambavyo watu wataenenda. Maana nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai ni nguzo na msingi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anamweleza katika mstari wa 3 Timotheo, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
Mmoja kati ya watu walikuwa makini katika kanisa ambalo nalijenga ni Paulo. Alikuwa anaangalia mafundisho ya uongo yasiingie ndani ya kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza 2:7. Nami anamwandikia Timotheo katika Timotheo wa kwanza 2:7, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mara, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Mtume Paulo anamwagiza Timotheo mtoto wake kwamba mimi ninaagiza ya kwamba ninataka wanaume ndiyo, haleluya, wapate kuhubiri Injili ambayo yeye anaihubiri, anamwachia mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Injili inasema simpi mwanamke ruhusa ya kuhubiri wala kumtawala. Anakawaambia kama mtu anajiona yeye ni nabii au anajiona yeye yupo kiroho sana, ayatambue maagizo haya ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo anapojaribu kumwandikia mwanaye wa kiroho anayemwachilia utume wake ili aendelee, anamwambia ya kwamba katika Timotheo wa kwanza 2:8, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo, mstari wa 9, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Hii ndio injili ambayo Mtume Paulo anamwachia Timotheo aendelee nayo. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu, akitii kwa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeweza kuzungumza na wewe maneno haya, na kama ninazungumza na mtu mwenye akili, basi na awe na akili, na akili ulionayo ikuokoe na jehanamu. Kizazi cha kwanza kilichopewa Injili na Yesu Kristo ni mitume 12. Haleluya. Hawa ndio waliolijenga kanisa katika mafundisho ya mitume ambayo ni mafundisho ya Yesu Kristo, wakalijenga kanisa kwenye mwamba ambao ni Yesu Kristo. Wakati mitume wamekaribia kufa, wanawaandaa kizazi cha pili ambacho kitachukua kazi ya kueneza Injili. Na mahali hapa tumemwona ni Timotheo, ni moja kati ya watu waliopewa Injili ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Anaagizwa hayo hayo ambayo mitume walikuwa wakiyasema, ambao kanisa la leo, Bwana Yesu asifiwe, wameacha. Sasa mitume wamekwisha kulala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tayari wenzetu majina yao yameandikwa kwenye misingi 12 wa mji ule wa Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wamemaliza kazi na wameshapata kibali mbele za Bwana. Haleluya. Sasa wanawaachia wenzao wanafunzi wao wa kiroho ambao ni kina Timotheo. Lakini tunapoliangalia kanisa la leo, limetoa wapi mafundisho ya mwanamke kusimama madhabahuni, mwanamke kufundisha, mwanamke kutovaa kilemba anapokuwa kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Wametoa wapi mafundisho haya? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani waliopokea mafundisho kwa mitume kina Timotheo? Hawakupewa injili hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni lazima ligeuke. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima lipevuke akili, lijue kwamba kuna sehemu tulilala, adui akaingia akapanda mafundisho maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likubali kujisahihisha, sio dhambi, kwa sababu kama kanisa lipo kwa ajili ya kwenda mbinguni, utakosaje kukubali kujisahihisha? Kwani ulipookoka si ulijisahihisha? Uliamua kwamba mimi maisha haya ninayoishi ni maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha yasiyo mazuri, maisha yasiyompendeza Mungu. Sasa nimekubali kujisahihisha ili niweze kwenda mbinguni. Kanisa nalo linapaswa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kanisa lijisahihishe kwenye yale maeneo ambayo hatukufuata injili iliyo ya mitume inayotujenga katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Tuyaache, turudi kwenye injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi kwamba watakwambiaje, watakuonaje, lakini lazima ukitaka kwenda mbinguni, kanisa yanayofanya injili tofauti na hii iliyoachwa na mitume na kuelekezwa na mitume, wasipojisahihisha wanaswagana wote, wanakwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu na dua mimi na wewe, unapokaa, Roho Mtakatifu anazidi kunieleza, unapokaa pata nafasi ya dakika zisizopungua 10, omba kwa ajili ya mafundisho na makanisa ambayo Wakristo wake hawana hatia katika mafundisho hayo, ila wanaswagwa wapate kupevuka akili. Bwana Yesu asifiwe. Wajue ya kwamba wameongopewa. Bwana awahurumie kama alivyonihurumia mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maombi yako yana nafasi kubwa, maana Biblia inasema watu hawa ni watu ambao mioyo yao imefanywa kuwa mizito. Ni nani anayefanya mioyo yao kuwa mizito? Wakisikia wanasikia lakini hawaelewi, wakitazama wanatazama lakini hawaoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule muovu shetani. Kwa hiyo nikuombe ujaribu kutafuta siku, utumie hata dakika 10 kuliombea kanisa ambalo mafundisho yake hayajajengwa kwenye mwamba ambao ni Yesu Kristo. Wameacha mafundisho ya mitume. Kizazi cha kwanza kilichochukua injili ya Yesu Kristo ni mitume 12. Au wamegongwa muhuri kabisa na Yesu Kristo mwenyewe. Waliofuata ni kina Timotheo na wenzake. Hawa nao wamegongwa muhuri na mitume. Mimi na wewe tumeichukua injili kutoka kwa nani? Tunahubiri kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuangalie. Biblia inasema katika Zaburi 11 mstari wa 3, misingi inapoharibika mwenye haki hana la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona leo kuna misingi, kila kitu kina misingi yake. Nchi inapoacha misingi ya waasisi, Bwana Yesu asifiwe, kuna wenye haki ambao hawana la kufanya. Nchi inapoacha misingi iliyowekwa katika kila eneo, Bwana Yesu asifiwe, iko misingi ya demokrasia, inapoachwa wenye haki hawana la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Iko misingi ya utawala bora, inapoachwa wenye haki hawana la kufanya. Kanisa linapoacha misingi ya neno la kweli ya Yesu Kristo, wenye haki waliopo ndani ya hayo makanisa hawana la kufanya, wote wanaswagwa, wanakwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kujua jukumu la kwenda mbinguni kwanza ni la kwako wewe mwenyewe kabla hujamkabidhi mchungaji na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku hiyo hautasema mchungaji wala kanisa. Jitafakari wewe mwenyewe, upo kwenye misingi iliyoharibika au kwenye misingi iliyo imara. Bwana Yesu asifiwe. Uchukue hatua wewe.
Lakini sio kisingizio cha baba yangu wa kiroho wala sio kanisa langu, halitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wote.